Kwa maono yako, soko la filamu bado liko hai au limekufa?
Soko la filamu limekufa.
Kwa sababu gani?
Sababu ya msingi tulibaki analog wakati watu wako digital.
Nini tufanye sasa ili tuweze kuwa hai?
Jambo la msingi la kufanya ni kuhakikisha serikali ikae na wadau kutafuta njia namna ambayo itarudisha soko la filamu. Leo soko mnalo nyinyi watu wa television. Hongereni sana AzamTV. Soko mnalo nyinyi. Leo mimi nitazalisha ka filamu kangu, nitakuja kupata kijisenti kidogo hapa mtaonyesha. Lakini hilo sio soko.
Sio soko.
Hiyo hatuwezi kusema hilo ni
soko. Soko la mwisho.
Yes, la mwisho kabisa. Umeelewa? Kwa sababu wewe una uhitaji wa program, lazima utanunua kazi yangu nikifanya. Sahihi. Lakini nani ambaye yuko sokoni? Kuna makampuni makubwa huko duniani tunajua kazi yao ni kuuza filamu.
Sasa nikuulize.
Yamehama analog, yamekwenda digital, yako huko ukienda tu, ukiwaambia nataka kuangalia movie fulani unaiona kupitia wao.
Nani wa kututengenezea hili soko? Sisi wenyewe au serikali?
Sisi na serikali.
Nani ambaye
kwa nini kuna wizara ambayo imebeba sanaa, utamaduni na filamu? Kwa nini? Kwa nini unabeba na filamu? Kwa nini?
Kwa sababu ya kutengeneza miongozo, taratibu na sheria za namna ya kuliendea.
Umetengeneza miongozo ili uamini hawa uwachuje, ama umetengeneza ili kuwasaidia hawa upate kitu kilicho bora?
Kuwasaidia.
Kwa sababu leo umetengeneza hiyo miongozo, msanii haruhusiwi kufanya filamu mpaka apate kibali cha nani kina hela, sijui apate risiti ya nani na hela na hela. Lakini wewe ujiulize, huu unavyomkamua hivi nampeleka kwenye soko lipi?
Sasa Swebe, ukisema hivyo, wewe unaamini tasnia yetu ni tasnia ya kila mtu au ni tasnia ya wachache wenye uwezo, wenye maarifa na wenye maono kama zilivyo tasnia nyingine?
Tasnia ya film ni kiwanda kikubwa kuliko watu wanavyokitazama.
Kinaweza kibebe yoyote.
Kinabeba mtu yoyote.